Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi ya kujiunga na Dodoma Jiji, lakini pia matumaini yangu ni makubwa sana kwa sababu nimejiunga huku kwa kutaka mwenyewe, na hivyo na matumaini makubwa sana na ya kufanya vizuri sana ili kuisaidia timu tuweze kufanya vizuri. Mimi naamini ushindani ni mkubwa sana kwa sababu magolikipa waliokuwepo wote ni wazuri na ni wa kiwango cha juu. Kwa hiyo mimi naamini nitakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ili niweze kupata nafasi. Mashabiki naomba kwamba watusapoti na waisapoti timu. Ni hivyo tu. Yes.
Sisi kama Dodoma Jiji kwanza tunafurahi kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tuliwaahidi mashabiki wetu ni kuwaletea wachezaji wenye hadhi, wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa. Watu wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Unaweza ukawa sehemu, wanasema unaweza ukavaa ukavaa nguo za gharama sana, lakini bado watu wakaona hujapendeza. Sijui umeelewa vizuri. Alafu mtu akavaa nguo tu za kawaida Akaonekana akapendeza.
akaonekana amependeza.
Sijui umeelewa vizuri. Inategemea unapangiliaje nguo. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata kwa wachezaji mtu anaweza akawa yuko sehemu fulani, ukashindwa kumtumia. Kwa sisi tumechukua mchezaji tuje tumtumie. Ally Salim is a top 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 goalkeeper in our country. Sijui unanielewa vizuri. Yaani ukiwa unazungumzia magolikipa watatu, yaani utaanza golikipa namba 3, namba 2, namba 1 utamtaja Ally Salim. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sasa wa Tanzania kuweza kuona uwezo wake, especially akiwa na timu ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunawaahidi mashabiki, usajili wake ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya sisi kama club. Wako wachezaji wengine kama akina Andy Bikoko atakutana nao ambao pia na wao ni wapya kwenye kikosi, akina William Edgar, nadhani pia wenyewe mmekiona kikosi the way tulivyosajili vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwa eneo sasa la ilikuwa ni lazima tuwe na the top goalkeeper. Unapokuwa na kikosi kizuri basi uwe na magolikipa wazuri, kwa sababu ukimzungumzia Daniel Johannes Mgore, ukimzungumzia Mohamed Mudkala, ukimzungumzia Castro Mwagama, alafu sasa unakwenda kumzungumzia Ally Salim. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo kikosi kiko, tumekuwa tuko serious. Na sisi kama management tunaahidi kuwatimizia wachezaji wetu kila hitaji ambalo wao watakuwa wanalihitaji. Sisi watupatie tu matokeo.